Subscribe Mwananchi Digital.
Juni 13, Jumamosi angavu kabisa, jua la mchana mwaka 2020, katika ofisi za TAKUKURU makao makuu jijini Dodoma. Bendera zinaendelea kupepea nusu mlingoti kwa ajili ya kuomboleza kifo cha aliyekuwa rais wa Burundi Pierre Nkurunziza. Bado safari ya wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiendelea kumiminika katika ofisi hizi za TAKUKURU kwa ajili ya mahojiano. Leo ikiwa ni siku ya tatu. Kumbuka siku ya pili tuliishia wabunge 19, ambapo siku ya kwanza walikuwepo wabunge 9 tu, na hivi leo wanatarajia kuingia wabunge 20, lakini pazia lilifunguliwa na mbunge Godbless Lema ambaye jana alikuwa ametoa udhuru. Leo aliweza kufika katika viwanja hivi majira ya saa 12:30 asubuhi. Hadi mchana huu tayari amekwisha kuingia Lema mwenyewe, Cecilia Pareso, Mariam Msabaha, Joyce Sokombi, Sofia Mwakagenda, Anna Gidalia, Susan Masele, Zainabu Musa Bakari pamoja na mbunge aliyeingia hivi punde ni John Heche wa Tarime Vijijini. Lakini kubwa kuliko yote, leo tunataraji kumuona naibu waziri ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa Mwita Mwikwabe Waitara, naye ataingia katika viwanja hivi, kwani jina lake liko kwenye orodha ya wabunge ambao wanatarajia kuingia. Mwananchi Digital tutaendelea kuwepo hapa hadi mbunge wa mwisho. Tafadhali usihame.
Mimi naitwa Cecilia Daniel Pareso, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Arusha. Ni kweli leo Jumamosi tarehe 13 nimeitikia wito wa kufika hapa katika taasisi ya kupambana na rushwa kuhusiana na sakata ambalo kila mtu anafahamu kwamba tunatakiwa kuhojiwa kuhusiana na fedha tunazochanga kwa ajili ya chama, na ni vizuri tu Watanzania na wananchi wakafahamu kwamba jambo hili liko kwa mujibu wa katiba. Katiba yetu inatutaka tuchangie fedha hizo kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za chama. Kwa hiyo sio jambo jipya wala sio jambo geni kwa mwanachadema yeyote ambaye anataka kugombea nafasi yoyote kama hizi za kibunge au za udiwani. Kama atakuwa amepitia katiba yetu vizuri, atakuwa amejiridhisha pasipo mashaka yoyote kwamba akipata nafasi hii anawajibika kukichangia chama. Kwa hiyo huu ni wajibu wetu ambao kwa mujibu wa katiba na kila mtu anaufahamu, na tumekuwa tukifanya hivyo kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali za chama katika maeneo yetu kwa ujumla.
Mheshimiwa Pareso, kabla ya kuwa mbunge ulianza kwenye nafasi ya udiwani bila shaka, na kwa vyovyote utakuwa umekichangia chama kwa muda mrefu kupitia utaratibu huo. Unadhani kwamba utaratibu huo bado unapaswa kuendelea au muangalie kwa namna nyingine kutokana na malalamiko ya wabunge?
Mimi nadhani swala sio malalamiko, swala ni uelewa. Kwa sababu mimi nimekuwa diwani, tumekuwa tukikichangia chama, imekuwa ikifanya shughuli mbalimbali za chama, nimekuwa mbunge awamu ya pili sasa, tumekuwa tukifanya hivyo. Kwa hiyo nafikiri watu ambao wanatakiwa kuamini, watu ambao wana lengo la kugombea ubunge kupitia Chadema, udiwani kupitia Chadema, wanapaswa kusoma katiba yetu vizuri na kujiridhisha kwamba katika katiba yetu kuna kifungu hicho. Kama anaona kifungu hicho kinambana au hakiafiki, basi ana hiari ya kutokugombea ili asikumbane na hicho ambacho labda wengine wanakitafsiri kama si utaratibu mzuri.
Katika utaalamu na utaratibu wa kisheria, wewe ni miongoni mwa wataalamu wa sheria, unadhani kwamba utaratibu wa kuhojiwa kwa kitu ambacho kiko kwa mujibu wa katiba ni sahihi?
Kuhojiwa, unaweza kuhojiwa kwa kitu chochote hata kama kiko kwenye utaratibu. Sio jambo baya, tena ni jambo zuri zaidi kuhojiwa ili upate ukweli na upate nini hasa kimepelekea jambo hilo. Kwa hiyo uhojiwaji wa jambo kama hili ni jambo la kawaida sana, sio tu katika jambo hili, katika jambo lolote lile. Kama kunakuwa na hizo hisia, mkiitwa na kuhojiwa ndio mnapata ukweli na uwazi wa mambo yote ambayo yanasema.
Kifupi sana, tunaelekea kwenye uchaguzi. Wananchi wa Karatu watarajie nini?
Ni kweli tunahitimisha bunge Jumanne, na kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru sana wananchi wa Karatu na mkoa mzima wa Arusha, lakini nikishukuru sana chama changu pia kwa nafasi hii walionipa. Tunaenda kwenye uchaguzi, mimi bado nipo, wakati ukifika nitasema wananchi wa Karatu wanipokee.
Subscribe Mwananchi Digital.